Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imezitaka sekta mbalimbali zinazotegemea mvua ikiwa ni sekta ya kilimo na mifugo kufuata ushauri wa wataalamu wa mamlaka hiyo ili kuweza kukabiliana na upungufu wa mvua ambayo inaonekana kuwa ya wastani kwa msimu wa mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2017. Tupate taarifa zaidi.
TMA imetoa ushauri huo baada ya kubaini kuwa sekta mbalimbali na wananchi kwa ujumla wamekuwa hawachukui hatua stahiki ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza kutokana na hali ya hewa, hususan uhaba wa chakula kutokana na kutopanda mazao ya muda mfupi yanayokomaa kwa haraka. Akizungumzia mwelekeo wa mvua za msimu kwa kipindi cha miezi 3 kutoka Oktoba hadi Disemba mwaka 2017, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA Dr. Agnes Kijazi amesema mwelekeo mkubwa ni wa mvua za wastani katika maeneo mengi ya nchi na mtawanyiko hafifu wa mvua pamoja na vipindi virefu vya ukame vinavyojitokeza katika baadhi ya maeneo. Katika ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki mwa pwani ya kaskazini na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, mvua zinatarajiwa kuwa chini ya wastani, huku katika maeneo ya mikoa ya Arusha, Manyara, mashariki na kusini mwa Ziwa Victoria, mvua zinatarajiwa kuwa wastani hadi juu ya wastani. Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.